Young Africans wanaenda kucheza mchezo dhidi ya TP Mazembe Lubumbashi. Unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Yeah, of course ni mechi ngumu kwa Yanga. Ni mechi ngumu kwa Yanga kwa sababu kwanza Yanga haipo kwenye fomu nzuri, lakini pia wachezaji wake wengi pia hawapo kwenye ule ubora ambao unatakiwa. Wachezaji wengi fomu yao nayo imeshuka. Kwa hiyo inasababisha mechi kuwa ngumu zaidi. Lakini pia wanaenda kucheza dhidi ya timu ambayo ni bora kuliko Young Africans kwa sasa. Unajua watu wakiwaza Mazembe wanaiwaza Mazembe ile ambayo ilicheza na Yanga kipindi cha nyuma kwenye kombe la shirikisho.
Kwenye kombe la shirikisho.
Lakini kuna hii Yanga ya sasa ambayo inacheza klabu bingwa ni tofauti na ile ambayo inacheza nao kwenye kombe la shirikisho. Hii Mazembe ya sasa ni bora zaidi kuliko ile ya zamani.
Na Yanga pia imeshuka kiwango
Na Yanga pia imeshuka kiwango, na kipindi kile Yanga ndio ilikuwa iko juu zaidi kuliko Mazembe.
juu.
Kwa hiyo sasa watu wakichukua ile picha ya zamani wanaiona kama Mazembe imeshuka.
Imeshuka.
Lakini ukiangalia hii Mazembe ya sasa na namna ambavyo inacheza, basi unakuja kurealize kwamba Yanga inaenda kucheza mechi ngumu zaidi ambayo hawajawahi kuicheza msimu huu. Labda unaweza kulinganisha na ile mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman. Ndio mechi ambayo wanaweza yani zinaweza zikaendana endana. Kwa hiyo Mazembe imeimarika sana, imekuwa timu bora sana, imekuwa na uwezo mkubwa sana kiasi kwamba kwa Young Africans leo ikashinda hii mechi, wana kazi kubwa sana ya kufanya ili kuhakikisha kwamba anapata alama tatu. Kuhusu kushinda, Yanga wana nafasi ndogo sana ya kushinda. Yaani kwenye 100% inawezekana wana 20% tu za kushinda hii mechi. Lakini wana 80% za kupoteza hii mechi kutokana na ubora ambao Mazembe wanao, lakini pia kwa ubora ambao Yanga wanao. Yanga imeshuka kiwango, haichezi vizuri kama ambavyo ilikuwa inacheza msimu uliopita, lakini pia wachezaji wake wengi wapo kwenye fomu nzuri tofauti na TP Mazembe. Mazembe mechi iliyopita alifungwa na Al Hilal, lakini angalia performance ambayo walionyesha kina Oscar Kibwiti, walicheza vizuri sana, walicheza kwenye performance ya hali ya juu sana. Na ukumbuke kwenye ile mechi yao dhidi ya Al Hilal wakati wanaenda Mauritania, walichelewa kufika Mauritania. Kwa walifika masaa machache kabla ya mechi kuanza. Manake ile ilichangia wao kuto kufanya maandalizi mazuri, na changamoto zilianzia nyumbani kwao. Unajua timu sasa hivi pale Kongo watu wanaichukulia kisiasa siasa sana, na ndio maana inafanyiwa figisu nyingi sana na mamlaka husika. Ndio maana wanataka na wasafiri wakaanza kuzuiwa airport kama ambavyo ilitokea kwenye game iliyopita wakati wanaenda Mauritania. Kwa hiyo ni changamoto ambazo wao wanazo. Lakini ukiangalia, ukiondoa ile mechi ya Al Hilal ambayo walipoteza, mechi tano za mwisho walipata matokeo mazuri. Manake mechi nne za kwenye ligi mfululizo walishinda na wakaja kupata sare dhidi ya MC Alger. Kwa hiyo ni timu ambayo imeimarika, na ukija kwa Young Africans kwenye mechi nne za mwisho Yanga kashinda mechi moja, kafungwa dhidi ya Azam FC, kafungwa na Tabora, kaja kashinda mechi ya Namungo, kafungwa na Al Hilal Omdurman, halafu kafungwa na nani? Na MC Alger. Maana kwenye mechi tano kapata matokeo kwenye mechi hii, matokeo ya ushindi, lakini pia wameshinda, lakini bado hawakucheza vizuri kwenye mechi dhidi ya Namungo.
Moja.
Kwa hiyo Yanga sasa hivi wanaungaunga, lakini wanaenda kucheza na Mazembe ambayo imeimarika, iko kwenye ubora na ina uwezo wa kucheza na timu yoyote ile na wakapata matokeo ambayo ni chanya. Na mbaya zaidi, hii mechi inachezwa pale Lubumbashi, sehemu ambayo Mazembe amezoea kupata alama tatu hasa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Alex, kocha sasa Said anatakiwa afanyeje? Mjerumani anatakiwa afanyeje kuliepuka hilo unalolisema? At least apate hata sare, kwa sababu kama ulivyosema Yanga ana 80% za kupoteza. Sasa hatutaki apoteze, aforce at least hata sare. Kitu gani ambacho kocha anatakiwa afanye?
Sead Ramovic sasa hivi hana cha kufanya kwa sababu wachezaji tayari wengi wamechoka kwenye timu. Yaani wengi hawachezi vizuri, atafanyaje? Yaani wewe uweze kuingia ukamshika mchezaji mguu umwambie hebu twenda kimbia hapa, kimbia hapa, hapa distance hii hapa, kimbia hata labda kilomita fulani, kimbia kilomita fulani. Huwezi kumlazimisha mchezaji akimbie. Kwa mchezaji atakimbia kutokana na namna ambavyo mwili wake unajisikia.
Ndio.
Ambacho anaweza kufanya Sead Ramovic sasa hivi sio kuboresha tena wachezaji, ni kutengeneza mfumo ambao utaifanya timu kulinda vizuri na kuto kuruhusu magoli mengi. Utaingia na mfumo gani? Yanga inabidi waende kujilinda zaidi. Ikiwezekana wacheze hata na 4-2-3-1 ambayo ile uwe na viungo wengi kwenye eneo la nyuma, lakini wale watatu wa juu uwe pia na ambao wawili ambao wana attribute za kuzuia zaidi, ili timu iwe na stability kwenye kuzuia. Timu ishakuwa na stability kwenye kuzuia itakupa urahisi hata kucheza kwenye counter attack. Na kucheza kwenye counter attack unaweza ukapata hata nafasi ya kupata bao. Hiyo mfumo kama Kwa sababu mfumo wa 4-2-3-1 ni mfumo ambao unakupa nafasi ya kujilinda vizuri, lakini ukifanya pia counter attack una uwezo pia kushambulia vizuri. Kwamba una uwezo wa kwenda na kupata idadi ya watu watatu mpaka wanne kwenye kushambulia. Hata kama energy itakuwa ni ndogo, lakini una possibility ya kupata idadi hiyo ya watu kwenye kushambulia. Lakini pia kwenye kuzuia una possibility ya kupata watu wanne hivi mpaka watano kwenye kuzuia. Kwa hiyo bado utapata advantage nzuri kulinda na kushambulia. Sasa ikitokea sasa huo mfumo bado umeshindwa kufanya kazi, basi arudi tu kwenye 4-4-2. Ili apate idadi kubwa ya watu akiwa anajilinda, kwa sababu magoli ambayo wanafungwa sana Young Africans kwa sasa hivi ni magoli ambayo yanatokana na turnover. Yaani ameenda kushambulia, amepokonywa mpira, akipokonywa mpira akija anakuja anafungwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni challenge kwa Young Africans, lakini wana nafasi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba wanapata walau hata alama moja. Hilo ni jukumu lao, lakini Sead Ramovic kwa sasa hana kitu cha kufanya kwa sababu yeye mwenyewe pia hata kimbinu ukitazama namna timu yake inacheza, bado ni kocha ambaye anaonesha udogo wake kwenye mbinu. Yaani bado hajawa mkomavu kwenye mbinu, hasa kwenye namna ambavyo timu inaweza kubadilika na kwenda kumpa alama tatu.
Tumalizie kwa Yanga kwa hili, unadhani wana uwezo wa kuvuka hapa na kwenda hatua ya robo fainali?
Itakuwa ngumu sana. Itakuwa ngumu sana Yanga kwenda robo finali kwa sababu wamepoteza michezo miwili. Wamebakisha michezo minne. Kwa michezo minne wana mechi mbili dhidi ya Mazembe, ambao Mazembe naye anaiona Yanga kama kibonde wake, apate alama 6. Al Hilal Omdurman ni mechi inayokuja anaenda Yanga anaenda Mauritania. Mechi ngumu kwa Yanga hiyo. Hana uwezo pia kupata alama 3 pase. Akijitahidi ni sare. Kuna mechi dhidi ya MC Alger ambao anacheza hapa nyumbani, ambao pia ni mechi ambayo Yanga hana assurance ya kupata alama 3.
Ya hapa sasa.
Akijitahidi atapata sare au hata kama atashinda mechi moja, haiwezi kumsaidia kitu. Na mechi mbili za Mazembe hawezi kushinda mechi zote mbili. Hata kama atajitahidi atashinda ba mechi moja atapoteza moja. Kwa hawezi kupata, ni ngumu kupata alama 6 kwa Mazembe. Kwa hiyo kwenye hizi mechi zote ambazo zimebakia, Yanga hana uwezo hata wa kupata alama 6 kwenye hizi mechi zote 4 ambazo zimebakia. Kwa hiyo kazi ni kwake tu kufanya kile ambacho ataweza kukifanya, lakini kuhusu kushinda ni ngumu sana Yanga kwenda hatua ya robo finali msimu huu.